Kalisti Lazaro, mkuu wa wilaya ya Lushoto. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia tathmini ya chanjo katika mkoa wetu na katika wilaya zetu. Na wajibu wetu mkubwa sisi kama wakuu wa wilaya ni uhamasishaji mkubwa kwenye swala la chanjo. Sababu jambo hili ni jambo kubwa, ni jambo la kidunia, la kitaifa, lazima viongozi wote wa ngazi zote tushirikiane. Na katika kutekeleza basi uhamasishaji huo, kwa mfano mimi Lushoto katika ziara zangu zote za miradi, za kutembelea chochote, natembea na gari mojawapo ya afya ambayo tunatembea na chanjo, mobile chanjo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya uhamasishaji, lakini vile vile tumefanya utaratibu wa kufanya nyumba kwa nyumba, kutembelea watu nyumba kwa nyumba, zile kamati za afya ya msingi tunaenda sasa hivi door to door. Kwa hiyo lengo letu ni kulinda watu na kuhakikisha watu wana uelewa mkubwa, na imesaidia sana wale wanaoenda nyumba kwa nyumba walipata fursa ya kuulizana maswali na kuelewana na kukubaliana kuchanjwa. Kwa hiyo mojawapo ni kwamba katika ziara zetu tumekuwa na gari ya chanjo muda wote mpaka hapo tutakapokamilisha, na nafikiri tutakamilisha. Changamoto kubwa ambayo sasa hivi tunaipata ni kwamba chanjo tulionayo lazima iwe ni awamu mbili, chanjo ya kwanza alafu unarudia mara ya pili. Sasa changamoto ni kwamba idadi kamili ya inavyochanjwa kwa siku huwezi kupata, kwa sababu ni lazima mtu amalize chanjo zote mbili, ile awamu ya pili ndio ujue idadi kamili. Tofauti na mwanzo, ukishachanja mtu kwenye ile Johnson Johnson unapata idadi kamili. Kwa hiyo hii kidogo mpaka mtu amalize zile siku ambazo inatakiwa kisheria. Kwa hiyo kidogo ina changamoto. Ili asilimia kubwa ni kutoa elimu, na ukilinganisha na mwanzo, sasa hivi kidogo kimeeleweka. Kwa sababu kwanza kuna mifano ya watu waliochanja katika kila kaya unaenda au kila eneo unaloenda kuna mtu ameshachanjwa. Kwa hiyo elimu inakuwa rahisi kidogo. Sasa hivi mapambano ya na hao wapotoshaji kidogo imepungua, kwa sababu at least kwenye kila eneo, kila kundi la watu, kwenye jamii, kwenye familia kuna mtu kachanjwa na watu wanaona ule ushuhuda. Kwa ule ushuhuda wa mtu aliyechanjwa kwenye ile chanjo ya awamu ya kwanza inasaidia kuwaelimisha hawa walioko. Kwa hiyo sasa hivi angalau elimu inatembea vizuri, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe wanaelimishana kwamba mimi nimechanja, niko vizuri, na wewe chanja. Kidogo inasaidia. Unajua jambo hili ni la kitaifa, na jambo hili ni la kitaifa, ni jambo ambalo linagusa maisha ya watu. Yeyote anayepotosha kupotosha jambo hili atachukuliwa tu sheria, kwa sababu yeye kama hataki anatakiwa anyamaze, lakini akifungua tu mdomo tutamshughulikia tu, kwa sababu hili jambo sio la mchezo, sio la utani.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya. Yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa we.
Halo mpenzi.
Mke wangu, nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia zeko na zawa?
Nishawapigia lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.